Wakati serikali kupitia bodi ya pamba ikitangaza bei mpya ya zao hilo kwa msimu wa 2023 kuwa ni shilingi 1060, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeweza kupinga bei hiyo kikisema kuwa haiwezi kumkomboa mkulima wa pamba kutoka katika wimbi la umaskini. Kupitia mkutano wa hadhara ambao umefanyika hapa katika mji wa Bariadi, chama hicho kupitia kwa mwenyekiti wake kimesema kuwa wakulima bado wataendelea kuwa maskini ikiwa serikali itashindwa kuongeza bei ya pamba.
Sisi Wasukuma ndio watu tunaolima pamba kwa asilimia 90 Tanzania nzima hii. Lakini cha ajabu zaidi, pamba hii ambayo mwaka jana ilikuwa na zaidi ya shilingi 2000, mwaka huu wanaotupangia bei wametupangia 1060. Nisikilizeni sasa vizuri. CCM na serikali yake inadai soko la pamba linapangwa kidunia, ndiyo tunakubali. Cha ajabu nikikwambia bei ya pamba kwa sasa soko la dunia kwa pesa yetu ni 3600. 3600. Yaani ukichukua 3600 ukatoa 1000 na hiyo 60, unapata kama 2000 kama na 500. Unapata 2500. Kwa hiyo hizo zote zinaenda kwenye mikodi yao. Bodi ya pamba tu, bodi ya pamba katika kila kilo moja ya pamba wanachukua shilingi 600. Yaani wewe kwa muda huu serikali inapokupiga na hizo kodi nyingi kwenye pamba, utalima utalima utalima, utazeeka, mwanao naye atakuja alime alime alime, atazeeka, manake mtakufa mkiwa maskini.
Hata hivyo, chama hicho licha ya kusema kuwa uhamasishaji kwa wakulima kuweza kulima zao hilo kwa msimu uliopita kuwa mkubwa, lakini bei ya zao hilo inaweza kuwa kikwazo cha wakulima kuendelea kuweza kulima zao hilo.
Mwaka jana wameweza kutushawishi, wametembea mkoa mzima, hata humu kwenye kata yenu hii ya Bunamala, wakiwashawishi mlime pamba kwa wingi ili bei ije ipande zaidi. Mlibasha ya cha ajabu, wamekuja na mambo tofauti sana ilipoongezeka pamba. Sasa hivi wewe mkulima unazidiwa na mtu anayeokota makopo yale ya maji yale, yani anakuzidi kilo yale makopo ni 2500. Wewe uliyepalilia, uliyelima shamba, uliyeweka vibarua, uliyevuna pamba na muda wako wote zaidi ya miezi mitatu minne, unakuja kununuliwa kilo moja ya pamba kwa shilingi 1600.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama hicho anaeleza kuwa suluhisho pekee kwa wakulima wa zao la pamba hapa nchini ni upatikanaji wa katiba mpya itakayowawezesha kuiagiza serikali kuweza kupanga bei ile ambayo wanaiona inawafaa.
Yote haya yanasababishwa na ukosefu wa katiba yetu ambayo inaweza kutupa ujasiri wa kusema kama wabunge wetu hawatetei pamba bungeni, basi hatuna shida nao. Sasa hivi kwa katiba yenu hii, ukisema kwamba hao wabunge wa kanda yote ya Ziwa ama mkoa wote wa Simiyu wameshindwa kututetea, bwana tuandamane tuwakatae, mnapigwa mabomu na kesi zinaofuata. Ndio maana CHADEMA tunataka tuwe na katiba mpya ambayo itamlenga mkulima, itamlenga mfugaji, itamlenga mfanyabiashara, itamlenga kila mtu, hata mtu yoyote yule, mwanafunzi, wazazi, kila kitu. Ndio maana tunahitaji katiba mpya ambayo itakupa uhuru wewe wa kiongozi wako kumchagua unayemtaka, kumtuma unachotaka na kumhoji unachotaka.
Supermed Sanitary Pads feel different.